Habari watu wa Mungu, huyu mnayemwona hapa pembeni yangu anaitwa Elton Mwakisiombe, Mnyakyusa fulani hivi kutoka huko Mbeya. Sisi ni discordant couple. Mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini mume wangu haishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mimi na huyu jamaa tulikutana miaka 3 iliyopita. Akanitongoza, na aliponitongoza alienda straight kwenye point, akaniambia nahitaji uwe mke wangu. Nikaona hapa I have to be open. Nikamwambia mzee, oho, hii ngoma inatumia ARV. Akaniambia I don't care, nakupenda. Basi nami nikamuelewesha, tukaenda kituo cha afya tukapewa ushauri, akaeleweshwa ni namna gani mtu akiwa undetected hawezi kumwambukiza mwenzake anapotumia dawa zake vizuri. Lakini mimi nikamuuliza, ikatokea tu bahati mbaya baby nikakuambukiza, ulisemaje?
Tatumia dawa.
Umeona? Kwa hiyo we are here living a happy life. Nampenda sana mume wangu na yeye pia ananipenda sana and I'm grateful sana.
Yeah.
Tuna watoto, familia yetu, tuna watoto watatu. Tunawapenda watoto wetu na familia yetu ni bora kabisa. Hivyo kama wewe ni mviu, usikate tamaa. Unaweza kuwa na familia bora kabisa yenye upendo na amani.
So mimi ndo Baba Gandhi bwana, na huyu ndio Mama Gandhi mwenyewe. And kusema ukweli, kwenye experience yangu na mwanamke wangu ama mke wangu, imekuwaga nzuri sana, sawa. Ingawa ni kamtu kanakodekadeka sana, sawa. Wengi tuna hey, kwani haudeki? Hey. Kwa mfano kuna siku moja aliwahi kukanyaga tu kitu akapiga kelele nikashtuka. Hey. Nilidhani amekanyaga labda msumari, kumbe ameangukiwa na maji machafu. But all in all ni mwanamke poa sana, nampenda and I'm happy tangu nimekuwa naye. Nazidi tu kutoka mashavu miaka na miaka, nazidi kuonekana mtoto mdogo. Umeona? Yeah. Hayo ndio maisha yetu, tunapenda watoto wetu, tunapenda kusaidia watu wengine na tunapenda kushauri watu wengine waendelee kupendana, waendelee kujipenda. Haijalishi mko kwenye hali gani, haijalishi unapitia hali kama ya mwanamke wangu, unaishi na maambukizi, haijalishi, bado unaweza ukapendwa na kupata mahusiano poa. Sawa? Acha mimi aendelee kunidekea bwana, na mimi nitaendelea kumdekeza.
Nawapenda sana mimi na Baba Gandhi, mstay safe.
Tunawapenda.
Bye.